Clam ana safari ya Kongo, nafikiri mwezi huu anaenda. Unadhani atajaza kama wewe ulivyojaza?
Hawezi kwenda. Hawezi.
Ah, hiyo mimi sitaki hata kuongelea hiyo bwana. Tuongee tu vitu vingine.
Sawa.
Kwa comedy wanasema kwa sasa hivi ni mimi, ila mwanzo alikuwa mkali wenu. Mkali wenu akina Ebitoke alikuwa anapendwa sana yeye. Walikuwa akija kule wanajaza fresh, ila kwa sasa hivi ni mimi. Hamna mwingine.
Clam, kuna kauli kadhaa ambazo zinajitokeza za ushindani kwa baadhi ya wachekeshaji, lakini pia ambao ndo macomedian by the way, pamoja na waigizaji pia, actors na actress by the way. Kuna watu ambao wanakushindanisha sana na wengine, lakini sasa hivi imefikia hatua tumesikia baadhi ya kauli za wasanii wengine akiwemo pia Kicheche akisema Clam sio msanii mkubwa na hawezi kufanya alivyovifanya yeye pia. Ile kauli nadhani ulisikia pia. What is your take?
Ukiachana na wewe, comedian gani mwingine pia anapendwa sana Kongo? Na hapo hapo same time, tukiachana na vibe la Rayvanny ambayo pia tuliona, msanii gani mwingine wa Bongo Flava ambaye pia anakubalika sana Kongo?
Wa Bongo Flava wengi kule sana, wengi. Wakina Zuchu, Harmonize wanapendwa sana kule.
Ah, mimi sikusikia. Kwanza sidhani kama Kicheche anaweza akakaa akaongea hivyo. Ila na kama ameongea ni sawa, ni sawa tu, ni fresh. Huenda sio msanii mkubwa kweli.
Ya kwa comedy wanasema kwa sasa hivi ni mimi, ila mwanzo alikuwa mkali wenu. Mkali wenu akina Ebitoke alikuwa anapendwa sana yeye. Walikuwa akija kule wanajaza fresh, ila kwa sasa hivi ni mimi. Hamna mwingine.
Clam ana safari ya Kongo, nafikiri mwezi huu anaenda. Unadhani atajaza kama wewe ulivyojaza?
Hawezi kwenda. Hawezi.
Okay. Kwa upande wako safari ya kuelekea Kongo, changamoto yote labda mapromota, pesa, vitu vingine?
Promoter, pesa, ukizingatia na kipato changu. So unataka uniweke sehemu karibia wiki 3. Kwa hiyo utabidi ufidie ule muda wangu na nione faida ya mimi kukaa hizo wiki 3 huko. Na katika wiki 3 hizo ina maana hamna kazi itakayopanda hata YouTube. So pia inabidi ufidie. Sasa kama utashindwa kufidia, basi hamna kinachowezekana.
Mfano mimi sasa hivi msanii hata akisema ana milioni, anahitaji niende kwenye nanili event yake. Na maamuzi yangu niende au nisiende, inategemea na jinsi anavyoni treat. Umeona? Sababu ukiangalia milioni mimi naitengeneza chapo tu hiyo milioni. Mimi naomba kwanza nileke hili swala sawa, kwa sababu naona kuna baadhi wengine sio akili zao ni ndogo, baadhi ya comedian naona wamekuja wananijibu vibaya. Hili swala labda nileke sawa kwamba sisi sio kwamba tunawachukia wanamuziki au labda hatupo pamoja nao, hapana. Tunachohitaji sisi wanamuziki tushirikiane nao, sio kuonekana sisi tunashiriki katika kazi zao. Umeona? Mfano kama mimi sasa hivi akiniita Harmonize muda wote naweza nikaenda. Kwa sababu gani? Kashaonesha ushirikiano, kanifollow, anakuja nimefanya ile nani yangu ya Kongo, kaja ka comment, umeona? Kaniongelea kwenye interview kubwa kubwa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kwa tunakihitaji sisi comedian. Sio unaonekana wewe unaenda kwa msanii kwenye jambo lake, yeye akusupport, huyo msanii hajawahi kukufollow, hata kulike kwenye comment yako, kwenye post yako yoyote, umeona? Hata kucomment hajawahi, alafu baadaye unaanza kusema oh, Kicheche anaongelea vibaya, labda tusikae karibu na wanamuziki. Kitu ambacho hakipo, umeona? Kitu ambacho nasema kwamba tunajipendekeza ni ile ambayo wewe unaenda kumsupport, sawa, alafu yeye hakusupport vitu vyako. Ndio hicho, kwa sababu sisi tunachohitaji kwao ni power yao, kwa sababu akionekana Alikiba amekuja comment kwenye page yako, wale watu wake sasa wanasema ah, kumbe hata Alikiba anamkubali huyu bwana huyu, hebu ngoja na sisi tumfuate, sawa. Ila sasa wewe ukionekana umepost tu wewe, sawa, Alikiba hata comment haja comment, unaonekana sasa kama shabiki. Umeona? Kwa hiyo hiyo kitu ambayo mimi nilikuwa sipendi. Sawa, sisi sio kwamba ni mashabiki. Sisi ni wote wasanii. Hatuna ushamba, sio kuona wanamuziki. Wengine wanakuambia ah, comedian wamekuja hapa inabidi watuone, hii kutuona tukao ni kubwa. Hapana, sisi hatuna huo ushamba uangalie wanamuziki, sawa. Sisi tunahitaji, kwa mfano mimi sasa hivi msanii hata akisema ana milioni, anahitaji niende kwenye nanili event yake. Na maamuzi yangu niende au nisiende, inategemea na jinsi anavyoni treat. Umeona? Sababu ukiangalia milioni mimi naitengeneza chapo tu hiyo milioni, si umeona? Jinsi ninavyoangalia mimi ananipokea vipi ule msanii. Unajua kuna namna msanii anaweza kukupokea ya kukuheshimisha, kuna namna anaweza kukupokea unaonekana wewe kama ni chawa. Mfano nataka nitoe mfano ipo wazi, sawa, kama Dulvani. Umeona Dulvani alipopata ukubwa ni WCB Diamond. Si umeona Diamond akimuitaga Dulvani kwenye show zake kwenye naniliu, umeona anampa ukubwa. Mwenyewe ukiangalia yes, ah, Dulvani ni mkubwa, umeona. Sasa unakuta comedian anaitwa na baadhi ya wanamuziki wanakuambia panda juu uchekeshe. Uone kama unadhalilishwa hivyo.
Okay, sawa Kicheche, najua umekaa muda mrefu kidogo na unakuwa na experience nzuri sana kuhusiana na hili.
Yeah.
Tuanzie kwa upande wa comedian, tuambie kiroho safi, tukiachana na jinsi ambavyo pia umekuwa na mapokezi makubwa. Tukiachana na wewe, comedian gani mwingine pia anapendwa sana Kongo? Na hapo hapo same time, tukiachana na vibe la Rayvanny ambayo pia tuliona, msanii gani mwingine wa Bongo Flava ambaye pia anakubalika sana Kongo?
Wa Bongo Flava wengi kule sana, wengi. Wakina Zuchu, Harmonize wanapendwa sana kule. Ya kwa comedy wanasema kwa sasa hivi ni mimi, ila mwanzo alikuwa mkali wenu. Mkali wenu akina Ibitoke alikuwa anapendwa sana yeye. Walikuwa akija kule wanajaza fresh, ila kwa sasa hivi ni mimi. Hamna mwingine.
Sawa, mimi nataka tuongezee hapo kwenye ujumbe wako ulivyoandika kutoa ushauri kwa wenzako wachekeshaji. Baadhi wakasema pengine ujumbe wako umemlenga Clam kwa sababu uliandika baada ya Clam kwenda kwenye uzinduzi wa ngoma mpya ya Alikiba Sumu, akaonekana pale anacheza. Clam aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram video na picha, lakini Alikiba haja comment wala kulike. Na wewe kwa ujumbe wako uliandika, unakuta comedian anakwenda kwa msanii, anapiga picha na msanii, anapost hiyo picha, msanii wala comment wala kulike, ikaonekana wewe bwana umemlenga Clam. Hebu tuweke sawa, alikoje ile? Ni kweli ulimlenga ndugu yako Clam?
Hapana, sikumlenga Clam, ila nitaka tu niwaeleweshe wasanii wenzetu wa comedian kuwa comedian sio kitu kidogo, sawa? Comedian si comedian, comedian ni kubwa sana, sawa? Kwa hiyo inabidi sisi pia tujiheshimishe, tusijizalilishe, kwa sababu ile ni kujizalilisha. Wewe unapostije picha afu unamtagi pale msanii, hata kuja ucomment pale, ah, nakubali mwanangu, Haji. Si ni unaonekana kama ni shabiki unajizalilisha. Kwa hiyo mimi sikumface yeye Clam, ila niliongelea kwa comedian wote kwa ujumla.
Okay.
Yeah.
Baada ya kwenda Kongo niliona kuna video umeitengeneza ya baadhi ya comedian wenzako ambao walikuwa wanasema Kicheche ni nani bwana wewe, unaona ajui wa kawaida. Umezitengeneza alafu mwishoni a few moment later tunakuona kule Kongo umejaza. Ni kama pengine ulikuwa unawapiga dongo kwamba before walikuchukulia poa, lakini sasa hivi umejaza Kongo.
Pia nitaka nionyeshe kwamba sawa, mimi kwanza ni zaidi ya wao, kwa sababu viewers wanazopata wao YouTube wapi, mimi mwenyewe napata, sawa. Je, wao wanaweza kufanya kama nilichofanya mimi? Waje nao walichofanya wafanye ambayo nimefanya mimi. Wakifanya hapo sawa, nitakubali kwamba tupo the same, ila kama hawawezi tu wanyamaze kimya. Wao ni bado wadogo kwanza.
Clam ana safari ya Kongo, nafikiri mwezi huu anaenda. Unadhani atajaza kama wewe ulivyojaza?
Hawezi kwenda. Hawezi.
Okay, sawa. Okay, sasa hivi dau limepanda eh?
Ah?
Dau limepanda.
Lazima dau lipande. Yeah.
Video tuliocheza tulikuwa ni pale kwa Steve nilienda, so nikampa script nikamwambia bwana nahitaji upite humu katika best friend yangu. Akanambia unyama haina noma. Ilipofika time tukaenda tukatisha, mwamba alipita na script kwa muda mmoja tu akamaliza kila kitu
Haikumchukua muda mrefu kumwelekeza.
mrefu. So nikamsifia kinoma, nikamwambia mwanangu unajua si nini unajua zile. Yani
Leo ilikuwa ni siku ya kufunga shule, hivyo wanafunzi walikuwa wakionyesha vipaji vyao, na miongoni mwa wanafunzi walikuwa wakionyesha vipaji vyao ni huyu ambaye wewe unamsema. Lakini kwa sasa kuna mwanafunzi yote ndani, kwa sababu wote wameshakwenda majumbani kwao.
unamfahamu anapoishi?
Bosi, hapa shuleni kuna wanafunzi wengi sana, kuna wanafunzi wengi sana. Mimi nitawezaje kumfahamu kila mwanafunzi anapoishi?
Pia nikamsifia sana. Baada ya hapo kazi ikapostiwa. Dakika yani sijui yani ni yani hata lisaa halijaisha baada ya kuposti ile kazi, tunaanza kupata taarifa jamaa ananili. Yani ni muda mchache tu tunaona pale amenanilia ametagi. Tutakwenda nanili kucheki hivi hii, mara Kipara anasema oya jamaa anaumwa kwanza, anaumwa, inasemekana anaumwa. Anaumwa vipi jamaa ametoka kutagi sasa hivi hapa.
Na samani, kwani alikuwa nani yako?
Alikuwa ni rafiki yangu, nilikuwa nasoma naye kabla hajafa.
Ah, sawa, unaweza kwenda.
By the way, niko na Clam, my brother.
Yo bwana, mambo vipi?
Safi, mambo yanaenda brother.
Good.
By the way, pole na msiba.
Tushapoa bwana. Yeah.
Watu wanatamani sana kusikia kutoka kwako kwa sababu ulikuwa ni mtu wa karibu. Taarifa za msiba kwa upande wako ulizipokea lini?
Nilipokea tangu siku ambayo anapelekwa hospitali baada ya kumkuta umauti. Yeah.
Okay, sawa. Na kwa watu ambao labda huenda hawafahamu kabisa, ukaribu wa Clamvevo pamoja na Charming ulikuwaje?
Tulikuwa karibu ingawaje si ya hivyo, kwa sababu mimi nilikuwa nakutana na yeye pindi nikiwa naenda kwa Steve. Hata kitu ambacho watu walikuwa wafahamu, ile video tuliocheza tulikuwa ni pale kwa Steve nilienda, so nikampa script nikamwambia bwana, nahitaji upite humu katika best friend yangu. Akanambia unyama haina noma. Ilipofika time tukaenda tukatisha, mwamba alipita na script kwa muda mmoja tu akamaliza kila kitu
Haikumchukua muda mrefu kumwelekeza.
mrefu. So nikamsifia kinoma, nikamwambia mwanangu, unajua si nini, unajua zile. Yani nikamsifia sana. Baada ya hapo kazi ikapostiwa. Dakika yani sijui yani ni yani hata lisaa halijaisha baada ya kuposti ile kazi, tunaanza kupata taarifa jamaa ananili. Yani ni muda mchache tu tunaona pale amenanilia, ametagi. Tutakwenda nanili kucheki hivi hii, mara Kipara anasema oya jamaa anaumwa kwanza, anaumwa, inasemekana anaumwa. Anaumwa vipi jamaa ametoka kutagi sasa hivi hapa. Jamaa amepelekwa hospitali bwana. Mara jamaa amefariki. Tukasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndio mitihani ya Mwenyezi Mungu, wote tutarejea katika njia yake.
Bwana, moja kati ya mipango ambayo yeye alikuwa nayo kwenye Best Friend ambayo alishawahi kutajia labda ilikuwa ni ipi?
Ni moja ya kazi yangu fulani kubwa ambayo nilikuwa nahitaji nije nicheze nayo pia. Ukiachana na Big Boss kuicheza South, nilikuwa na mpango nicheze Superstar Vevo. Kwa hiyo naye alikuwa anataka kuja aliniambia pia da, wewe humu nikipata inakuwa ni unyama. Nikamwambia humu lazima upite humu. Akaniambia basi ni fresh, nikamwambia andaa tu passport. Kwa hiyo ni kitu cha ghafla na kitu ambacho kinasikitisha na kuhuzunisha. Hiyo mimi sitaki hata kuongelea hiyo bwana. Tuongee tu vitu vingine.
Sawa. Kitu gani ambacho kwa upande wako sasa hivi tukiachana na masuala ya msiba na vitu vingine, project ambayo ilikuwa inafuata ilikuwa ni project gani na alikuwa anahusika pia?
Hapana, hakuwa anahusika kwa sababu ile alikuwa ni mtu wa karibu sana pale kwa Steve. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikienda kwa Steve ndo nakutana naye, mambo ya TikTok tunakutana nini hivyo ni wana hivyo. So kwangu ikawa ilikuwa ni nikikutana naye hivyo. Kwa hiyo siku hiyo ndo tukapanga baadhi ya vitu. Yaani siku hiyo ndo tulipanga baadhi ya vitu.
Okay, sawa.
Yeah.
Clam, kuna kauli kadhaa ambazo zinajitokeza za ushindani kwa baadhi ya wachekeshaji lakini pia ambao ndo macomedian by the way, pamoja na waigizaji pia, actors na actress by the way. Kuna watu ambao wanakushindanisha sana na wengine, lakini sasa hivi imefikia hatua tumesikia baadhi ya kauli za wasanii wengine akiwemo pia Kicheche akisema Clam sio msanii mkubwa na hawezi kufanya alivyovifanya yeye pia. Ile kauli nadhani ulisikia pia. What is your take?
Mimi sikusikia kwanza, sidhani kama Kicheche anaweza akakaa akaongea hivyo. Ila na kama ameongea ni sawa, ni sawa tu, ni fresh. Huenda sio msanii mkubwa kweli.
Okay. Kwa upande wako safari ya kuelekea Kongo, changamoto yote labda mapromota, pesa, vitu vingine?
Promoter, pesa, ukizingatia na kipato changu, so unataka uniweke sehemu karibia wiki 3. Kwa hiyo utabidi ufidie ule muda wangu na nione faida ya mimi kukaa hizo wiki 3 huko. Na katika wiki 3 hizo ina maana hamna kazi itakayopanda hata YouTube. So pia inabidi ufidie. Sasa kama utashindwa kufidia, basi hamna kinachowezekana.
Sawa sawa. Clam, by the way, mafanikio yako yanakuja kwa spidi kubwa sana. Natamani kufahamu kwa kipindi hiki kifupi ambacho umefanya comedy na kwa haya mafanikio ambayo sasa hivi unayo, ipi ni siri yako kubwa tofauti na wengine?
Hamna siri, ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu basi. Yeah.
Kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba unafanya kama wengine lakini unapata matokeo makubwa brother.
Hamna, afu dakika 2 zilizosema zishaisha hapa kwanza.
Okay, sawa. Mwanazibidi, nilikuwa napiga story na Clamvevo, lakini wakati naachana naye natamani kusikia neno lake moja kwa familia ya ndugu, jamaa na marafiki ambao wamepatwa na msiba.
Mimi niwape tu pole kwa sababu ni mtihani na mitihani inamkuta kila mtu. Unajua si wote tutakufa. Yaani leo ni yeye, kesho mimi, kesho kutwa wewe. Kwa ni njia ambayo kila mmoja ataipita. Yeah.
Shukrani sana bro.
Pamoja kaka.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.